Niaje niaje, mambo vipi? It's your girl Naipo na hii ni Mjengoni Leo. Na guess what, leo tunazungumzia nini? Ni Big Brother Titans. Tutazungumzia kuanzia mwanzo mpaka hiyo jana ambayo ilikuwa ni finali. Siko mwenyewe, niko na Noreen na Naipova. Hi Noreen.
Hey girl, mambo vipi?
I'm good. Na wewe?
Very amazing.
Hi.
Hey, poa.
Unaendeleaje? Unauzungumziaje msimu wote wa Big Brother?
Well, msimu wote wa Big Brother naweza nikasema ilianza na watu 24 and kila mtu alikuja na personality yake.
Yes.
Kulikuwa kuna wale ambao they're very social, wengine they were in their shell. Sana sana mmoja wapo ni Ipeleng, Ebubu and Yvonne pia yeye the first time ameingia kwenye the house of Big Brother alisema, "You know what guys, mimi siko hapa to make friends." Exactly. Big Brother akamwambia, "Okay, sawa, tutaona." So what happened ni kwamba she made friends na she calls it the coven with her girls. Kwa hiyo I'm super super happy kuona Big Brother, nyumba ya Big Brother imebadilisha watu kwa sababu watu wanafanya vitu tofauti tofauti aside from Big Brother, na kuingia pale ndani pia you challenge your mind.
Yes.
Kwa hiyo yani it's been mentally, emotionally challenging kwa the housemates, lakini on top of that you still have a good time. So all in all naweza nikasema the season of Big Brother kwangu mimi hapa has been yani imenifungua akili zaidi cause nimejitoa kwenye ile fact that ni entertainment peke yake to the part where, you know what, hichi kitu lazima uwe strategic, ni lazima yani you should be yourself first of all, strategy ifuate, and at the end of the day whatever it is that the outcome itakavyokuwa ujue kwamba umegain kutoka kwenye kuishi kwenye nyumba ya Big Brother.
So, who was your favorite housemate?
For sure Yvonne, na nilitegemea kwamba atashinda na alivyotolewa kiukweli, sio mimi tu, lakini kuna wapenzi wengi walikuwa wanaangalia Big Brothers ili watouch kidogo, kwa sababu kuna vitu ambavyo mtu anaweza kawa anavifanya namna moja au nyingine, unampenda kwa sababu she's entertainer, lakini pia alikuwa designer, na kwa watu ambao walikuwa wanaangalia walikuwa wana be influence na vitu ambavyo wanavifanya, lakini hicho unakuja kujifunza ni kwamba sawa, tulikuwa tunampenda, lakini kitu cha ziada ndo kilimfanya Akoth mpaka leo hii tunasema ni mshindi wa Big Brothers.
Kosa alikuwa na kitu gani cha ziada?
Wow, she's amazing kwa sababu ukiacha kwamba mambo mengi ambayo amepitia mle ndani alikuwa anaweza kuyahandle. Umeona? Ni moja kati ya kitu ambacho naweza nikasema ni cha ziada, how you handle things. Umeona? Lakini pia ukiangalia katika social network zake alikuwa na power. Kwa hiyo Akoth ni moja kati ya mwanadada ambaye ametuonesha licha ya kuwa na followers wengi on Instagram, lakini ana nguvu, ana ushawishi ambao umepelekea mpaka yeye akawa mshindi. So you can see.
Okay, speaking about Yvonne, alikuwa ni mtoto wa mchungaji, jambo ambalo liliwashangaza watu wengi sana na kusema mtoto wa mchungaji amefikaje huko? Tunajua ile maadili, watu wengi hawakutegemea. Yeah. So finally jana tumetazama wote, mshindi alikuwa ni Khosi. Do you think Khosi alideserve kuwa mshindi?
Most definitely, kwa sababu sometimes mtu anaweza akawa anaonekana like she's on the down low, lakini kuna kitu kinaitwaga read the room. You get my point? Khosi, the minute ameingia Big Brother, unajua that person ambaye yani wanasemaga the elephant in the room, that was Khosi, na she kept on being that mpaka mwisho. Na mtu kama Ipeleng ambaye alikuwa anashinda house, head of house, akapewa na supreme veto power, which was good, lakini Ipeleng she was more katulia, kwa ametulia sana. Same thing na Ebubu. So watu wakawa wanasema na watu wanaangalia like, okay, personality ya huyu mtu vipi? Sawa, anaweza kawa ni mpole, anaweza akawa anashinda all these good things, lakini at the end of the day they want entertainment, like really strong entertainment. Kwa hiyo Khosi yeye ndo alichokuwa anawapa watu. Kwa hiyo at the end of the day Khosi na pamoja na watu waliokuwa wanamshika mkono huku nje kwenye social media, she did what she had to do and very well deserved. Kwa hiyo pia her country was yani over the moon.
Na hiyo ilikuwa ni finali ya Big Brother Titans. Tuendelee kusubiria msimu mwingine, labda Big Brother ataongeza nchi zingine. Kama ambavyo tunajua iliyopita ilikuwa ni only two countries, ndivyo? Nigeria and South Africa. Tuendelee kusubiri, labda ataongeza nchi zingine. Mimi naitwa Naipo, usikose kutufuatilia katika social media platform Clouds Media.